Kiongozi wa nchi hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kweli ametoa msisitizo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba serikali yenyewe na watendaji wake tunawasaidia wawekezaji wote nchini kuwekeza kwenye eneo lolote katika mazingira rahisi. Nataka niwahakikishie wana Mbeya, uwekezaji huu mkubwa ambao tumeutembea kwenye msitu wa mitambo hatutauangusha ukashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo mwekezaji, kwanza nikupongeze kwa maamuzi yako ya kuamua kuja kuwekeza Tanzania, na sisi tunaendelea kusema na kuhamasisha wawekezaji kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa uwekezaji. Kwa hiyo kitendo chako cha kuwekeza, kuamua kujenga kiwanda hiki hapa Tanzania ilikuwa ni maamuzi sahihi, tena mahali sahihi, kwa sababu Mbeya ndiko ambako mahindi mengi yanazalishwa hapa. Kwa hiyo kujenga kwako kiwanda, umejenga mahali sahihi. Sisi tunakushukuru kwa sababu umeamua kuwekeza mitambo hii, wewe na familia yako na management yako, umeamua kujenga. Tuliweka mikataba na wajenzi na wamemaliza kazi, lakini hawajamaliza kazi yote, tuko kwenye asilimia 96-7. Lakini tunaambiwa umepata shida kidogo kufikia hatua hii. Huu mtambo ungetakiwa kufanya kazi muda mrefu. Ni pale ambapo ulitoa taarifa kwamba unakwama kuzindua mtambo kwa sababu ya shida ya mkandarasi. Tulichukua hatua na wewe mwenyewe umeona ujenzi wa mtambo huu, kama vile alikuwa hataki mtambo ufanye kazi, akiwa ameshalipwa gharama zote, kila akagoma tu na kuwatuma mafundi wasifanye kazi. Ndio sasa tulichukua hatua na tukapata passport zote za mafundi, kwa sababu walikuwa na mpango kama vile wa kutoroka. Na mimi nakwambia hata kama angekuwa nazo singeruka kiwanja chochote kwenda nje, ili mradi nao walikiri maelekezo ya serikali, wakabidhi passport kwa mkuu wa mkoa, na yule aambiwa kama ndugu zake wako hapa, hawezi kutoka mpaka aje akamilishe kuzindua mtambo huu, kwa sababu angeenda kwao asingerudi, mitambo hapo ingeoza. Sasa wamekiri, wamerudi na wanaendelea kufunga funga. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa, fundi huyu tuna mashaka naye, hata kama ameleta mafundi hatuwezi kumwamini kwa haraka haraka. Baada ya kufungasha, wakisema mitambo imewaka, lazima kuwe na time ya uangalizi, na kipindi cha uangalizi hakuna kurudisha passport mpaka mitambo ifanye kazi, tujiridhishe kwamba inafanya kazi. Wala wakaseti hapo mtambo wiki mbili ili ulipuke, wakiwa wameshaondoka, ili mwekezaji wetu ahangaike. Hicho kitu lazima tuwe makini. Passport zitatoka mpaka pale mwenye kiwanda anaposema sasa vizuri, na mkataba ule unasema nini baada ya kuzindua mtambo, grace period ya kusubiri mafanikio haya yaendelee ni muda gani? Na Wizara ya Viwanda tusimamie hilo. Lazima tumsimamie mwekezaji huyu, hakikisha mitambo yake aliyoinunua na kuamua kuleta Tanzania ashuhudie, aridhike namna serikali inavyosimamia kuanza kwa mitambo hii, sababu tunataka tuone mahindi yakinunuliwa, tunataka tuone uzalishaji na zile bidhaa zinapatikana, wateja wanakuja kununua bidhaa hii wanunue. Huyu anataka kuajiri watu mpaka 300. Wanadhani wataajiriwa watu kutoka Tanga? Hapana, kwanza itakuwa Mbeya. Kama ataweza kuchukua labda Songwe jirani, na ikitokea mtu wa Tanga sawa, hatuzuii mtu yote Mtanzania. Sisi tunasema Watanzania 300. Kwa hiyo ni faida kwetu. Huu mtambo mkubwa sana huu, watu wakijificha huko ndani huwezi kuwajua. Kwa idadi hii kubwa ya uwekezaji itamwezesha na huyu pia kuweka mipango ya uzalishaji. Na faida nyingine kubwa ni hiyo kwamba mahindi yetu sasa yatauzwa hapa. Kwa mujibu wa maelezo ya meneja au mkurugenzi mwenza, anasema kwa siku wanachakata mahindi tani 150 sawa na magunia ya kilo mia mia mia.
1,500. Sasa idadi hii ukianza kuiangalia, wala kilio kilio cha wakulima wetu hawana mahali pa kuuza mahindi usingekisikia. Mahindi yote angeletwa hapa, na hapa malighafi yake ni mahindi. Kwa hiyo mahindi ya Mbeya, Njombe, Iringa, Ruvuma, Rukwa na Katavi yote yataishia hapa. Tutakuwa tunazungumza na wewe tu kwamba sasa usinunue yote kwa sababu na sisi ya chakula. Tutakuwa tunazungumza ndani kwa ndani, lakini mahindi soko lipo. Mimi nirudie tena, kwanza kuhakikishia kwamba uwekezaji wako utakuwa endelevu kwa sababu tunakulinda na tutahakikisha serikali wakati wote tunakutembelea kuona tatizo lako ni nini. Kwanza wizara yenyewe tutatembelea sana, mkoa uko hapa hapa, wilaya iko hapa hapa, lakini Chama cha Mapinduzi ambacho kimetuagiza serikali kwamba lazima tuwalinde wawekezaji, tuwajengee mazingira mazuri wawekezaji na kuwahudumia kwa kuwatatulia matatizo yao. Hayo ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi nacho pateni nafasi ya kutembelea kuona kama je, hapati shida yoyote, hapati shida yoyote, ili aendelee kufanya vizuri. Wakati huu wakiwa kwenye majaribio, najua wako watumishi wachache, endeleeni kusimamia kuanza kwa mtambo huu vizuri, na wale ambao mko kwenye sekta ya ufundi mjiridhishe kila panapounguruma mtambo hakuna miliolio ile ambayo tuna mashaka nayo kwamba inawezekana aliyekuja kufunga mitambo kafanya visivyo, ili tubaini hayo mapema kabisa. Hii kampasi ni kubwa sana, majengo toka 2017 yalikuwa hayajafanya kazi, ni uharibifu wa fedha. Mradi sasa anafanya kazi, sasa tunajua kabisa kwamba kazi inakwenda vizuri. Ndugu zangu, kiwanda hiki ni kikubwa, mmekiona. Ukichakata hiki akiuza bidhaa, kodi utakayopata ni nyingi sana, itatusaidia mno.